Ajili ya Mikaeli na watoto ya tarehe 1 mwezi wa 10 2023. Sikukuu ya mwaka huu ni ya kuigwa tofauti na miaka mingine. Tunamrudishia sifa na utukufu ni kwa Mungu.
Mmeamka salama? Triza, njoo tusalie hapa.
Fungeni macho tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu wa baraka, Mungu wa rehema, tunakushukuru kwa ajili ya kutuamsha salama. Mungu naomba tusaidie tuweze kufanya kazi salama. Amen.
Dada, kapike chai. Wewe dada, mbona dada mnalala kwanza kumekucha? Wanangu amkeni, mjiandae mwende shule. Marahaba. Wewe mfanyakazi amko na lalala nini wenzako atakuwa ende shuleni hujaandaa hata kitu hata kimoja. Ndio kapike chai.
Pia tulichojifunza kwao, watoto walijiandaa vizuri. Kwenye igizo walituelekeza jinsi gani tunapaswa tuwalelee watoto katika njia ipasayo, kama walivyoonyesha kuna familia inayomcha Mungu na kuna ambao familia haimchi Mungu. Na pia walijifunza upande wa familia isiyomcha Mungu walikuwa wananyanyasa wafanyakazi. Kuwalelea watoto wetu kama wakwako, umwone mtoto wa mwenzio ni sawa na wakwako.
Marahaba. Dori, njoo huyu tuombee hapa, mshukuru Mungu ametuamsha salama.
Fungeni macho tuombe. Bwana Yesu, asante kwa kutuamsha salama. Amina.
Dada, andalie chai uende shule. Hebu nenda kazini. Safari njema. Hiyo chai hivi tu, watoto wanachelewa shule.
Baba, karibu chai. Wadogo zangu, kunyweni chai chapuchapu msichelewe shuleni. Wanangu, kajiandaeni mwende kanisani. Afu dada, ubaki nyumbani ukate majani ya mifugo na uoshe vyombo. Umenisikia? Ndio mama.
Wewe mbona wewe kujiandaa uende kanisani? Wewe unamwambia kule abaki.
Nimwambie abaki kwani mfanyakazi kazi yake nini? Sikufanyia kazi.
Acha tu aende.
Kama unataka aende, we baki ufanye hizo kazi nilizomwambia, afu yeye ndo aende kanisani. Haya, mimi nitabaki. Wewe mfanyakazi, nenda ukaoshe vyombo.
Mama, nakunywa chai.
Mbona sisi tumeshamaliza, wewe ndio unakunywa sasa hivi?
Namalizia nikirudi hapo itapoa.
Acha ipoe, nenda ukaoshe vyombo.
Nenda shambani nikirudi msikute kazi hata moja.
Dada, nakuja mwenyewe, naenda hapo kwa jirani.
Na pia walitufundisha tuwe na upendo na pia tuwe na ukarimu. Tunapokuwa na dada wa kazi nyumbani, tunapaswa tumlipe haki yake na pia tumpe muda na yeye wa kupumzika.
Odi.
Karibu.
Dori, mbona unalia?
Shikamoo.
Marahaba. Mbona una machozi mengi? Shida ina kinachokuliliza?
Mama, sijaipewa hela kwa mshahara.
Kwa sababu gani kupe hela kwa mshahara?
Miaka 5 sijaipewa hata sijui niko tu kama mtumwa hapa kwenye nyumba.
Hata kuoga unaoga kweli?
Sipata hata muda wa kuoga.
Hivi huyu unafanya kazi
Mdomo wako kama umemeza betri.
Nunulie tutabarikiwa.
Nishabarikiwa sana tu.
Nunulie tu.
Nishabarikiwa maana nimewanunulia watoto wangu, lakini nishabarikiwa. Hela ya viungo nakupa. Twendeni nyumbani. Wewe mfanyakazi, pika hapo, nikirudi nikute chakula hapo mezani.
Sawa. Aha, wameondoka, watasubiri sana. Hivi ile shangazi Pede ilikuwaje? Mawasi yote nachukua na mchuchumio yote kwa bei gani? Hai, mbona mshahara hauna nini?
Kwenye familia moja ilikuwa ina dada wa kazi alikuwa ananyanyasika, inamfanyia ukatili. Hivyo wanatufundisha tunatakiwa tuache roho ya ukatili kwa watoto wetu.
Watanitafuta kwa tochi.
Wanangu, Precious na dada wa kazi, mtendeni kwanza kanunulie nguo. Mmechaka mtazani mmetoka shimoni. Odi odi odi.
Karibu.
Mtumba shilingi ngapi hapa? 5. 5,000 tu. Ndio. Tumepanda. Hebu chagueni mnazotaka wanangu.
Na nyanya na viungo vya mboga.
Mama tulie, tutanunua. Hebu shika. Dada kazi, chagua nyanya hapo na chukua karoti kwenye afya. Asi tunaenda. Mbona nyumba chafu hivi? Yaani kazi yako kuangalia tu katuni za Shifa huko. Hebu deki hapa nyumbani. Ninyi mkaoge. Afu pika chafu. Yaani tumbo linanguruma. Tazani sifa hapo, hebu fanya chafu.
Ha, huyu mjinga ameacha mlango wangu wazi. Ani vipi? Amechukua mausi yangu, mashangazi kaja amebeba vidonge mchuchumio, kachukua hadi hela zangu. Odi.
Karibu.
Saita.
Sayu.
Aidona.
Aidoni.
Janionyesha kazi yangu kazini.
Sijamuona.
Sasa kwa ameenda wapi?
Unaniuliza mimi?
Kwani wewe si jirani, atakuwa
Katika igizo hili niliigiza mama mkarimu, naomba Mungu asaidie niwe hivyo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Anaisi Yesu. Katika hili igizo niliigiza kama mama mcha Mungu. Naomba Mungu niendelee kuwa hivyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Winifrida. Katika igizo hili niliigiza kama mama asiyejali msichana wangu wa kazi. Niko kwenye simu nahangaika TikTok na WhatsApp. Naomba Mungu asaidie mke wangu kuwa siwe hivyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Igizo lilikuwa linahusu mama mcha Mungu na familia yenye ukarimu na familia isiyomcha Mungu. Naomba Mungu kuwa wengine wawe hivyo, wanayemcha Mungu na wasiomcha Mungu, tusiwe hivyo.
Hivyo wanatufundisha kuwa tunatakiwa tuache roho ya ukatili kwa watoto wetu.